Mpenzi mtazamaji, asanteni sana, karibu tena katika channel hii ya The One Man Army TV. Bwana Trump, rais wa Marekani, amerudia tena na kuilaumu Ukraine ama Zelensky na Joe Biden kuanzisha vita vinavyoendelea kwa sasa kati ya Ukraine na Urusi. Akiongea na wanahabari, Bwana Trump alisema hizo vita hazingekuwepo kama Zelensky na Joe Biden hawangeanzisha. Sasa hivi hayo alikuwa akiyazungumza akiwa na waandishi wa habari Akiwa na waandishi wa habari katika ofisi ya Oval Office, akiwa amepokea mgeni kutoka Ukraine ama waziri wa nchi za kigeni wa Ukraine. Yeye ndiye ikawa ni waziri wa nchi za kigeni. Unajua saa hizi Ukraine huwezi kujua nani ndio kiongozi isipokuwa Zelensky au wengine huwezi ukajua kina nani, lakini kukawa kuna mgeni kutoka wapi? Kutoka kule Ukraine. Alikwenda kwa ofisi ya White House kukutana na Donald Trump ili kumuomba apatiwe silaha nzito nzito ambayo kwamba inaweza kukabiliana ama kudhibiti nchi ya Urusi. Lakini alipokwenda kule Trump alikataa. Trump alikataa. Trump alisema nchi ya Urusi ni kubwa zaidi ya 20, ina eneo kubwa zaidi ya 20 kuliko Ukraine. Ukraine ni nchi ndogo. So huwezi ukakwenda ukaanzisha vita na unajua nchi yako ndogo na huna silaha, alafu kisha unarudi unataka kuja kuomba silaha uende ukapigana na nchi kubwa nchi kubwa. So ikiwa utaipata hiyo version, if I can put it in English, Trump alisema the first place you are the one who started the war. You and Joe Biden, you started the war. And here you want us to give you arms, missiles, to go and hit Russia. And yet Russia is 20 times than your country. So this war, hautashinda. Hii vita hautashinda baba. The only way ni kusimamisha vita. Na unakumbuka wakati alikuwa anaongea na yeye katika wakati Zelensky alipokuwa amemtembelea, alimwambia you don't have cards. You don't have cards. Yani yeye hana uwezo wowote. Alisema wakati alikuwepo kule Obama, wakati alipokuwepo kule Obama alipatiana sheets, lakini yeye alipatiana javelin. Javelin ile mzinga ile unaipiga ambayo ilikuwa inalipua zile vifaru Wakati uvamizi ulikuwa umeanza. Lakini sasa hali imekuwa mbaya, manake Urusi imeitwaa 20% ya nchi ya Ukraine. Urusi imeitwaa 20% ya nchi ya Ukraine, yani maeneo matano, tano, five region ya Ukraine. Hizo sehemu ambayo kwamba Urusi imeichukua ni zile sehemu ambayo ina rutuba, ina madini, ni sehemu ambayo tajiri. Ile sehemu ambayo imebaki ni ile sehemu si tajiri sana. Hiyo ndio unaona anaitwaje huyu Donald Trump alimwambia jana katika aliyemwambia yule mgeni aliyekuja kumtembelea jana kutoka Ukraine. Hayo ndio maneno alikuwa ameongea na waandishi wa habari. Kisha bwana Trump aliendelea kusema ya kwamba kama wangeliingilia kati na kuzungumza ile jambo mapema sana, vita hazingekuwa, Urusi ingekaa na amani, Ukraine nchi yake ingekuwa iko vile vile tu, ardhi haingechukuliwa, umwagikaji wa damu haingekuwa.
Trump anasema anasikitisha sana, anasikitika sana kwa sababu saizi raia ama wanaraia ama raia ama wanajeshi wa Ukraine ambao kwamba anasema ni vijana wadogo wadogo sana, umri ni ndogo sana, eh? Vijana 2,500 wanauawa kila siku kwa kupigwa mabomu, kwa kupigwa marisasi, katika hiyo vita kati ya Ukraine na Urusi. Kwa hivyo kama vijana 2,500 wanauawa kila siku, je, nchi ya Ukraine kutakuwa na watu kweli? So bwana Trump anasema hapendi kuona raia wa Urusi na Ukraine wanaendelea, watoto vijana wadogo wadogo wanauana, wanauana. Anataka amani. So wacha tuone kama yule aliyekwenda kule kweli amefaulu kupewa silaha ya kwenda kuivamia ama kuendeleza mashambulizi ama kujibisha mashambulizi dhidi ya Urusi ama itakuwaje? So this is what I observe na nimefanya research. Nikiongea huwa nafanya research, siwezi kuongea hivi hivi. So wewe maoni yako ni gani? Mimi ni The One Man Army TV. Yeah. Bwaga hapo maoni yako na tafadhali subscribe ili unisaidie kusukuma hii channel mbele. Thank you so much. Thank you, thank you so much. Thank you so much. Asanteni sana, shukran sana. Na dada yetu alienda, Mwenyezi Mungu ampe Jannatul Firdaus. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma thabbitha bikauli thabit. Ciao, tukutane katika video nyingine. Asanteni.